24 mstari wa 15, na neno la Mungu linatuambia chagueni hivi leo mnayetaka kumtumikia. Naomba msomaji wangu tuende pamoja. Yoshua sura ya 24 na mstari wa 15, naomba tusomee hapa.
Kitabu cha Yoshua sura ya 24 na mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya. Mwaka huu chagua kumtumikia Bwana. Mwambie mwenzako chagua kumtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Hakuna mwaka uliopita umekuwa na mtikisiko sana. Mwaka uliopita watu wengi wameondoka sana. Mwaka uliopita ulikuwa na kila namna ushindani. Ulikuwa ni kama kuna kizazi kilikuwa kinataka kuondolewa, lakini Mungu amekuacha ili umtumikie. Mungu ameendelea kukutia nguvu ili umtumikie. Tunaona Yoshua alikuwa chaguo la Mungu sahihi, na ndiye aliyeamriwa na Mungu kwamba atawaingiza Wanaisraeli katika ile nchi ya ahadi. Lakini Yoshua alikuwa amechagua chaguo sahihi. Yoshua alichagua kumtumikia Mungu. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, alipoona wanasuasua, alipoona wamekosa kujua ile kusudi la Mungu, alipoona wamekuwa na mawazo potofu, hawataki tena kumtumikia Mungu, hawataki tena kuendea kile ambacho Mungu ameagiza. Walitolewa kule Misri, Musa akawaongoza, wakafika katikati. Tunaona vituko walivyofanya, wakaanza kurudi nyuma, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kutengeneza ndama wa shaba, wakasema wewe ndio Mungu uliyetutoa katika nchi ya Misri. Mungu akakasirika. Mungu akamwambia Musa asimamishe safari ili Yoshua aanze safari. Amen. Amen. Yoshua alichokifanya, alianza kutengeneza upya, alianza kuonyesha kusudi la Mungu, alianza kueleza kwamba tumetolewa kule Misri, tumetolewa kule Misri tukamtumikia Mungu. Na ndipo alipokutana nao akawa anawaamuru kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kama nyie mmegoma, kama nyie mmegairi, lakini Yoshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mwambie aliye kushoto kwako, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ni Mungu anapenda tuwe na chaguo. Haleluya. Haleluya. Yoshua alijua yeye ni chaguo la Mungu, na Mungu alionekana sana katika maisha yake kipekee mno. Utaona katika kila vita ambayo ilikuja wakati wa utawala wa Yoshua, hakuna vita ambayo wana wa Israeli walishindwa. Tuliona kila vita walishinda kwa sababu Yoshua alikuwa amemchagua Bwana. Alijua ni chaguo la Mungu, alijua, alimsikia Mungu. Hata tukaona Mungu akiwa akimpa mamlaka kuliko watumishi wote. Hakuna mtumishi aliyekuwa na mamlaka kubwa kama Yoshua. Haleluya. Yoshua, Mungu alikuwa anatembea naye. Yoshua, Mungu alikuwa anamsikia mno, kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa amechagua kumtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Kama unataka Mungu akusikie, kama unataka kuona Mungu akikujibu kwenye maisha yako, chagua kumtumikia Bwana. Ukichagua kumtumikia Bwana, Mungu ataachia mamlaka ndani mwako. Mungu atafanya miujiza ya kutisha ndani mwako kama alivyofanya kwa Yoshua. Angalia muujiza aliyofanya kwa Yoshua. Vita vilitoka, Yoshua akaanza kupambana vita. Mungu akaona kwamba huyu mtu kwa nini ateseke? Mungu akatuma malaika wakatupa mawe kutoka mbinguni, wakawapiga adui zao kwa mawe, wakawaua watu wengi kuliko wale waliouawa na Yoshua. Ukimchagua Bwana utapigania. Na pale ambapo waliona vita vinachelewa, usiku unakuja, vita watu bado vita vinaendelea, bado adui wanapata nguvu. Mungu Yoshua akawa na mamlaka, akaamuru akasema, jua simama kimya, na mbingu ikasikia, na Mungu akasikia, jua likasimama mpaka akashinda vita. Turejee kwenye Biblia ili uweze kuona ukimchagua Bwana jinsi ambavyo utakuwa na mamlaka. Haya mamlaka unaosikia sio unaosikia. Mungu anawapa watu Itakuja kwako. Msomaji wangu, hebu twende pamoja usome Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14. Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 14, utaona jinsi ambavyo Yoshua alikuwa na mamlaka.
Yoshua 10:12, 14, Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli,
Akasema mbele ya watu wa wana Israeli,
wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni,
wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni,
na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni.
na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni.
Hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiza juu ya adui zao, hiyo hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu,
Jua likasimama katikati ya mbingu.
wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima.
Siku nzima jua limesimama. Aliyezungumza lisimame ni Yoshua.
Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo
Haijawepo siku nyingine mfano wa siku hiyo
katika siku zilizotangulia mbele zake,
katika siku zilizotangulia.
wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
Bwana alisikia sauti ya binadamu. Bwana atasikia sauti yako. Bwana atasikia sauti yako. Unapokuwa umemchagua Bwana, Bwana atasikia sauti yako. Bwana akiwa chaguo lako atafanya mambo makubwa na ya kushangaza ulimwengu katika jina la Yesu. Watu tuliokoka ni chaguo la Mungu. Ukiwa umeshaokoka ujue umechaguliwa na Mungu, kwa sababu ulikuwa kwenye kundi la Adamu, lakini ukachaguliwa kuwa kundi la mwana wa Mungu. Jifahamu wewe ni mwana wa Mungu. Jifahamu kwamba umechaguliwa. Jifahamu kwamba wewe umetengwa. Wewe sio sawa na watu wengine. Wewe ni chaguo la Mungu. Angalia jinsi ambavyo Yesu anathibitisha kwamba wewe ni chaguo lake katika Yohana 15. Fungua katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, anasema ni mimi niliyewachagua, sio ninyi mlionichagua. Some mstari wa 16, msomaji wangu.
Yohana 15:16 Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Asante. Tunaona tumechaguliwa na Mungu. Tunaona tumechaguliwa na Mungu. Jiamini, mwambie mwenzako mimi ni chaguo la Mungu. Mwambie aliyekulia mimi ni chaguo la Mungu. Sio bahati mbaya. Usifikiri uko hapa kwa bahati mbaya. Usifikiri kwamba umeokolewa kwa bahati mbaya. Ni Yesu alikuchagua. Halo? Ukafikiri labda kwa sababu ya bidii yako, kwa sababu ya kusali kwako kwingi, kwa sababu ya wewe kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu kuzaliwa kwenye nyumba ya watu wengine, lakini Bwana amekuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pamoja na kutuchagua, swala la kumtumikia ni hiari. Sema ni hiari. Ametupa uhiari katika kuchagua kumtumikia. Ndio maana Yoshua akawaambia watu, chagueni hivi leo mnayotaka kumtumikia. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 tutaona kwamba kumbe kuna uhiari. Amekuchagua, lakini kuna uhiari ya kutaka kumtumikia au kukataa. Ndio maana alikuwa anaongea na Musa, anamwambia Musa, Musa anasema mimi nina kigugumizi, hataki. Anamuita Musa, amemchagua Musa. Musa anajiona yeye hafai. Musa anajiona bwana kaka yake Haruni. Hapana, ni wewe Mungu aliyekuchagua. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuchagua wewe kwa kusudi lake maalum, kwa mpango wake maalum. Usije ukafikia mahali ukajidharau, ukasema ni fulani, ni fulani. Sio fulani, ni wewe. Angalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 Ule wa 19.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:15 na 19, Biblia inasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
Nimekuwekea mbele yako uzima na mema,
na mauti na mabaya.
na mauti na mabaya.
Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Bwana anataka kutubarikia. Bwana anataka kutubarikia. Mstari wa 19.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Uzima na mauti, baraka na laana.
baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Chagua uzima. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hiari ya kuchagua. Wewe umechagua nini? Waulize mwenzako, wewe unachagua nini? Amekuwekea mbele yako uzima, amekuwekea baraka na laana. Kuna wengine wanachagua laana, kuna wengine wanachagua mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya ulimi wako kile unachotaja ndicho Mungu anachofanya. Kile unachosema ndicho Mungu anachofanya. Katika Mithali 18 mstari wa 20 unasema hivi, mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, na wale wautumiao watakula matunda yake.
Mithali 18:20 Biblia inasema, tumbo la mtu litajaza matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Endelea mpaka 21. Mauti na uzima.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Kwa unaona, pamoja na Bwana Yesu kutuchagua na kututoa katika uchafu, kututoa katika dhambi, na wengi wetu kama sio Yesu sijui tungekuwa wapi. Tushashaurika siku nyingi na majina yetu yashafutika. Unaweza kufahamu jinsi ulivyokuwa. Kila mmoja anafahamu maisha yake kabla ya kumjua Yesu, jinsi alivyokuwa, jinsi alivyokuwa anaenenda, jinsi alivyokuwa anasongwa na dunia, jinsi alivyokuwa anaipenda dunia, jinsi ambavyo alikuwa amechagua maovu. Na kama sio Yesu kukuchagua, sijui ungekuwa wapi. Mwambie mwenzako, sijui ungekuwa wapi. Si unajua ulivyo? Si unajua ulivyokuwa? Si unajua ulivyokuwa unaenenda? Wengine si unajua tulikuwa wezi. Wengine tulikuwa makahaba. Tunakataa. Wengine tulikuwa walevi. Tunalewa mpaka tunaletwa nyumbani. Uongo? Sasa hebu fikiria hali hiyo, kama ingeendelea mpaka leo ungekuwa wapi? Mwambie zako ungekuwa wapi? Kama sio Yesu kukuchagua ungekuwa wapi leo hii? Tushakusahau, wengine tushawasahau. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hata mimi nilikuwa huko, lakini Bwana Yesu amenichagua. Bwana Yesu amenichagua. Bwana Yesu amenichagua. Nilikuwa huko huko, kama sio Yesu, wengi wetu hapa hatujulikani tena tulipo. Tushaoza, tushashaulika majina yetu kabisa. Lakini upo hapa kwa sababu umechaguliwa. Mwambie mwenzako uko hapa kwa sababu umechaguliwa. Unapoona unapumua kwa sababu umechaguliwa. Unapoona unakwenda huku na huku. Ndugu zangu, uzima ni kitu cha thamani mno. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie tujue kwamba tumechaguliwa. La sivyo ungekuta tumeshapotea siku nyingi. Tafakari sana Yesu alipokutoa. Daudi alijua amechaguliwa kwake ili amtumikie Bwana, na Bwana amekuchagua kwa kusudi lake. Ulimtumikia shetani, sasa amekuchagua umtumikie yeye. Haleluya. Lakini wengine hawajui kwa nini umechaguliwa. Mwambie mwenzako, wewe unajua kwa nini umechaguliwa? Tunaona tulivyokuwa tunamtumikia shetani, tunalala kwenye madisko. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tunalala kwenye madisko, tunalala kwenye ulevi, tunalala kwenye uchafu. Na Bwana anataka yale ulikuwa unamtumikia shetani, Bwana ana wivu umtumikie Bwana. Ana wivu ulale kwenye maombi.
Bwana. Utabadilika, utabadilika. Lakini wengi baada ya kuitwa tunasema tumeitwa, tumepata tupumzike, tumeitwa tu. Akiambiwa aombe, Kwani wengi wanapenda kuomba? Tunaona shida kuomba, tunaomba shida, tunaona shida kusoma Biblia. Lakini wakati tukiwa duniani tukiambiwa tufanye ya dunia, yalikuwa kwetu mepesi, yalikuwa tunayaona ni raha. Watu wanakesha kwa kulewa, watu wanakesha kwa kucheza miziki ya dunia, hawaoni shida. Lakini ukiwaleta upande wa pili kwa Mungu ni shida. Leo Bwana amekuchagua. Bwana ana wivu na wewe. Angalia Zaburi ya 78 mstari wa 70. Daudi anaelewa kwamba ameshaguliwa kutolewa kwenye upande mmoja, alikuwa anachunga kondoo wa kweli, akaambia sio kondoo tena, upande wa pili aje achunge wana wa Mungu. Zaburi ya 78
Zaburi ya 78 mstari wa 70, Biblia inasema, akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo.
mstari wa 70. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa kwenye mazizi ya kondoo.
71. Nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa, awachunge Yakobo watu wake.
Ndio, ndio, awachunge Yakobo watu wake. Kama Daudi alifahamu kuchaguliwa kwake ni ili awachunge watu wa Mungu, na sisi Bwana amekuchagua ili umtumikie. Bwana amekuchagua ili umtumikie. Ndio maana leo hii tunasema chagua unayetaka kumtumikia. Bwana tupe neema tunapoendelea kupata ufahamu juu ya ujumbe huu, tukaweze kuona tukigeuka na kumtumikia katika jina la Yesu. Utaweza kuona pamoja na mema yote aliyotufanyia Bwana Yesu, tumekuwa ni watu ambao tuna huzuni kila mara, tumekuwa na huzuni sana. Bwana anapohitaji tumtumikie tuna huzuni, lakini dunia inapotaka tuitumikie hatuna huzuni. Tunapaswa tufahamu kwamba lazima tuonyeshe kweli upendo wetu kwa Mungu kwa Yesu aliyetutoa Misri, kwa Yesu aliyetutoa kwenye uchafu, kwa Yesu aliyetutoa kwenye maangamizo. Tuonyeshe upendo wetu kwamba ametuita ili tumtumikie, lakini wengi tunakuwa na uzuru. Angalia Luka sura ya 14 mstari wa 13 na kuendelea, utaona Yesu akionyesha jinsi ambavyo tuna uzuru. Aliwaita watu wamtumikie, wengine akasema nimeoa, siwezi kwenda kutumikia. Tuna sababu zinazoonekana kama ni nzuri, zinazoonekana kama ni za kweli, lakini mbele za Mungu hizo sababu hazitoshelezi gharama aliyoilipa kwa ajili yako ili umtumikie. Tusome
Luka 13,
Luka 14 kuanzia mstari wa 13. Kuanzia mstari wa 18, samahani.
Luka
Luka 14:18.
14:18 inasema, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja.
Wakaanza kutoa udhuru kwa nia moja.
Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame,
Ndio anaenda kutazama shamba, ameitwa amtumikie, lakini anasema nimenunua shamba. Wa pili,
tafadhali unisamehe.
ndio,
Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.
ndio. Unaona kila mmoja ana sababu
Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
sana. Kwa hiyo unaona kila mmoja alitoa sababu. Kwa kawaida unaweza kuona mtu akioa kweli lazima akae nyumbani. Kwa kawaida kweli mtu amenunua ng'ombe zake za kulima anaenda kuwaona, utaliona na kawaida. Na kwa kawaida utaweza kuona kweli huyu anasema kwamba nimeoa mke. Kila mmoja alikuwa na sababu sahihi, lakini mbele za Mungu hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kuzuia tusimtumikie. Haleluya. Hawa walionunua ng'ombe, hawa waliooa wake, huyo mmoja alisemaje wa kwanza? Wa kwanza amesemaje? Amenunua shamba, anaenda kulitazama. Amenunua ng'ombe wa kulima, anaenda kuwapeleka huko. Ameoa mke. Nauliza hivi, hawa watu wangefikiwa na mauti hayo wangeweza kuyafanya?
Wangeweza kuyafanya? Wangepigiwa tu na maradhi wala sio mauti, angeweza kuendelea kumwangalia mke wake, angeweza kuangalia wao ng'ombe wake. Sasa lazima tufikie kwamba Bwana ndiye mwenye sisi, ndiye anayejua maisha yetu, ndiye anayejua hatima yako. Kwa hiyo unapotoa uzuri wowote, Bwana anaangalia, je, unafahamu alikununua kwa thamani? Je, unafahamu maisha yako? Je, unafahamu kiroho chako anacho mkononi mwake? Bwana tusaidie kufunguka macho. Kama tungefahamu faida ya kumtumikia Bwana, tusingeweza kuona tunatoa uzuru, tusingeona kitu chochote kina faida au kina thamani kama kumtumikia mtu, kumtumikia Bwana. Hii ni fursa ya kipekee sana Mungu ametupa. Ni zawadi ya kipekee mno ambayo hata malaika waliitamani. Hakuna nafasi tunaoichezea, nafasi unaoichezea kwa sababu ya uzima, nafasi unaoichezea kwa sababu ya hapa duniani, malaika wanaitamani. Haleluya! Itafika siku ambayo utasema, laiti ningejua kazi niliyoitiwa, ningejua wajibu niliyoitiwa. Angalia jinsi katika kitabu cha Petro anazungumza juu ya malaika wanatamani wangeweza kufanya kazi tuliyoitiwa sisi. Petro wa kwanza 12. Petro wa kwanza 1:12, utaona hata malaika wanatamani wangekuja duniani waifanye kazi ya Mungu, wangekuja duniani wafanye kile ambacho Yesu aliagiza, wangekuja duniani waweze kuona watu wa Mungu wakiokolewa, lakini sisi tumelala.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12 Biblia inasema, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yameharibiwa kwenu, yamehubiriwa kwenu na wale walio wahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyemtuma kutoka mbinguni.
Mstari wa 12.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Haleluya.
Amen.
Mambo hayo mambo gani? Hayo ambayo tulipewa, tumepewa nafasi tuitumie katika jina la Yesu. Ni heshima ya kipekee mno, ni baraka zisizokuwa za kawaida kumtumikia Bwana. Ndio maana nazungumza katika Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukihitaji kuona Bwana anakuheshimu, tumikie Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana, anasema alipo Yesu na wewe utakuwa hapo hapo. Unataka kuwa karibu na Yesu, tumikie Bwana. Hatui karibu na Yesu kwa jambo lingine. Angalia 12:26.
Yohana 12:26 Biblia inasema, Yesu, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Ndio.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Asante. Alipo Yesu na wewe utakuwepo. Watumishi watakuwepo. Alipo Yesu, Yesu anapokaa na wewe utakuwa hapo hapo. Haleluya. Baba atakuheshimu. Hakuna mtu ambaye hataki heshima. Haleluya. Wengine tu ukiheshimiwa tu na waziri unaona ni jambo la fahari sana. Ukiheshimiwa tu na mtu mkuu, lakini anasema Baba Mungu Mwenyezi atakuheshimu. Hakuna mahali ambapo Mungu anamheshimu mwanadamu, ni pale ambapo mwanadamu ameamua kumtumikia Mungu. Ndio maana Yoshua Mungu alimheshimu, Musa Mungu alimheshimu, watu waliomtumikia Mungu, Mungu aliwaheshimu. Mungu alimheshimu Petro aliyekuwa anamtumikia, hata akawekwa gerezani, akatuma malaika akatolewa huko. Ukiwa unamtumikia Mungu atakutoa kwenye shida yoyote, atakutoa kwenye jaribu lolote. Leo unahangaika, mtumikie Bwana, utaona Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwanza kumtumikia Mungu. Ukichagua kumtumikia Mungu, yeye atafanya makao kwako. Haleluya. Lakini wengine tunaona makao yaliyoko kwetu ni ya maadui, ni ya mashetani, ni ya wachawi. Wachawi wanafanya makao kwetu. Hivi kuna watu wanateswa na wachawi. Wakilala usiku Wao ni ndoto tu za kuota, wanakimbizwa mtoni, wanapelekwa watu ng'ombe anawakimbiza, sijui wanaona babu waliokufa, sijui wanakula na mababu waliokufa na kadhalika. Hao shetani amefanya makao kwao. Lakini ukimtumikia Bwana anasema yeye atafanya makao kwako, na akifanya makao kwako, thubutu shetani hawezi kukatisha, magonjwa hawezi kukatisha, chochote hakiwezi kuja kwako kama Bwana amefanya makao kwako. Haleluya. Angalia kwenye Yohana 14:23.
Kitabu cha Yohana 14:23 Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndiyo. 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 Yesu atakuja kufanya makao kwetu pamoja na Baba, watafanya makao kwetu. Leo hatuoni baraka kwa sababu tukimtumikia, tukichagua kumtumikia, watafanya makao kwetu, na watafanya makao kwetu, kutakuwa kwetu ni baraka. Nyumba yako itakuwa baraka, ndoa zetu zitakuwa baraka. Unaweza kuona ndoa za wengi zinavurugwa, ni kweli si kweli? Wengi tuko hapa kanisani, lakini wengi wameamka na ugomvi. Niseme siseme? Asubuhi simeona maneno mliozungumza. Ukishaona mahali hapana amani, kuna shetani amefanya makao. Shetani akifanya makao kwenye ndoa zetu, kila siku mtakosana, kila siku mtapambana kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi. Tunahitaji kumleta Yesu afanye makao katika familia zetu, afanye makao kwenye ndoa zetu. Tukimfanya akifanya makao kwetu, patakuwa pa baraka, nyumba zetu zitakuwa baraka. Tukimfanya wewe sasa, kitakachomfanya afanye makao kwetu ni kumtumikia. Mwambie mwenzako, mtumikie Bwana, mtumikie Bwana. Ukitaki ndoa yako iwe na amani, mtumikie Bwana. Ukitaki familia yako iwe iende vizuri, mtumikie Bwana. Yoyote anayemtumikia Bwana atamheshimu. Yoyote anayemtumikia Bwana atafanya makao kwake. Tunahitaji baada ya ujumbe huu, mwaka huu Bwana afanye makao kwenye nyumba zetu katika jina la Yesu. Lakini wengine wanafikiria labda umwambie Bwana afanye makao, ukisikia mtu ambaye hataki kumtumikia Bwana, ukisikia maombi yake, hey, anajua kuomba kwa ujasiri, anakuja kuomba kwa kujiamini. Bwana, tuma malaika wafanye kituo kwenye nyumba yangu, wakija kwa njia moja wapigwe kwa njia saba, wapige giza, wapige uziwi, wapige ububu, wasione, wasisikie lolote. Omba, utaomba sana. Kama hujamtumikia Bwana, maombi yako yanaenda na maji. Mtumikie Bwana hata ukiomba kidogo tu. Haleluya. Ukimtumikia Bwana hata kabla hujaomba anasikia, anazungumza katika Isaya. Hata kabla hujasema anafanya. Anasema atawaheshimu watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatumshindi shetani kwa sababu ya kuomba maombi mengi. Hatumshindi shetani kwa sababu tunatambua maandiko. Tunamshinda shetani kwa sababu tunamtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana hata maradhi hayaji kwako. Kwa nini Bwana aachilie maradhi kwa mtumishi wake? Amesema kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 2, anasema tawi lisilozaa nitaliondoa, lakini tawi linalozaa nitalipalilia lizidi kuzaa. Ukiwa unamtumikia Bwana unaendelea kupaliliwa, unaendelea kupaliliwa, unaendelea kuzaa. Bwana anakuwa upande wako, Bwana anakulinda, Bwana anafanya mambo makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Tumtumikie Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.